Shukuru Mungu mimi kama mwanamke wa kanisa la Shangazi Church kwa sababu kwanza kama tarehe 8 ilikuwa ni siku ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani, lakini wale wanawake ambao wako duniani wana vitu vingi ambavyo wanafundishwa. Kwanza wanafundishwa kuwa sawa, wanasema 50-50, kwamba wawe sawa na wanaume. Alafu pia kitu kingine wanafundishwa kwamba wao, yani mwanaume hata kama mfano kama mwanamke yeye labda ana elimu aweze kujiinua kuliko mume wake. Lakini sisi upande wetu sisi kama wanawake ambao tumemjua Mungu, kwanza kwa mimi kabisa namshukuru sana Mungu kwa sababu kwanza kama tulivyo kwamba sisi ni wasaidizi, tuna mambo mengi ambayo tunawasaidia hata mume zetu kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kama ninafanya kazi, hata kama ninafanya biashara, hata kama ninafanya kitu chochote, ninajua kile kitu ni cha familia, sio cha kwangu. Lakini wale wanawake ambao wako kule duniani, anasema cha kwake ni cha kwake, cha mume wake ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa upendo wetu sisi hicho hakipo, kwa sababu tumemjua Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwamba tumekuwa tofauti na wanawake wa duniani. Amen.
Amen.